State of the Nation discussion on Morning Express. We are taking stock of the State of the Nation 20 days to the date set for the repeat presidential election. So far, IEBC says it may not be able to meet some of NASA's irreducible minimums by the 26th of October, even as NASA remains adamant it will not participate in these polls if the irreducible minimums are not met. On the other hand, we have Jubilee also proposing amendments to the electoral laws that have received a lot of criticism from international observers as well as the opposition. And today the IEBC will be giving its recommendations and submissions to the Joint Parliamentary Select Committee that is listening to the public views on the same amendment laws. But before we get to the discussion, let's take a few calls from our viewers this morning. We'll begin with Fatma calling in from Eldoret. Fatma, please make it brief, your question or comment, please.
Hello?
Yes, Fatma, go ahead.
Okay, habari ya asubuhi.
Sana, endelea.
Okay, mzima. Nilikuwa nataka kuambia sisi kama wana wa Kenya tunapenda nchi yetu, tutaki mfurugu. Tukiona nchi zingine za nje zimeharibika kando kando zetu.
Endelea.
Sasa ningetaka kuambia wanajubilee wana NASA wapeleke watu polepole, sababu hao ndio wamewachagua. Ya pili, kwa pili nilikuwa nataka please watu ya Jubilee waanze kusikiza watu ya IEBC. Ndio maneno ya IEBC, sababu IEBC ndio iliwalaghai mara ya kwanza. Inatakana wa hao ndio wafuatilie, si kwanza saizi wameanza maneno ya law mpya. Law mpya hiyo hakuna kitu yote inawasaidia. Wangefuatilia hiyo maneno ya IEBC, sababu IEBC ndio ilifanya wakarudia hii uchaguzi.
All right. Asante sana.
Sasa please, nilikuwa ninataka kwanza wa Jubilee wafuatilie maneno, sababu IEBC iliwarudisha kwa hiyo mahali. Hao ndio wangekuwa mtu wa kwanza, line ya kwanza kwanza kuwafuatilia. Ya pili, ninataka Wakenya wasikizane, wasitupeleke vile nchi zingine zimeenda.
All right. Sawa sawa. Asante sana Fatima kutoka Eldoret. We also have James calling in from Nairobi. James, good morning. Your question or comment, please.
Good morning to you.
Yeah, good morning. Go ahead.
When you listen to a person supporting NASA and you're supporting NASA, there's one thing that comes into your mind that, hello?
Yes, go ahead.
Yeah, when you hear somebody supporting NASA, you will definitely, if you resonate with them, then they are true. When you listen to somebody speaking who is in Jubilee, and you resonate with them, you will feel, the Jubilee person will feel that these people are speaking the truth. But when you come and you become a neutral person, there are some irreducible issues that we should not allow. For example, students who are in class, if you have been in university, you know that when people go for demonstrations, there are lecturers who will tell you, come to class. And students who have gone to school, who come from very poor background, will go to class and attend. Why will policemen go inside a university where students have just not run in, but students are sat down reading, a lecturer is in front of the class, and disrupt a class and beat over 14 children who are now admitted? That is not correct. Whether you are Jubilee, whether you are NASA, you remember that that child did not remove their ID to say I am Kikuyu or I am Luo or I am NASA for them to face that. So that was very wrong of the police. I've heard that Jubilee guy say that something like the dreadlock guy was not true. But this thing has even been reported by the UN. The UN did report and say, this is wrong. This is the time ICC should come in. They should not really, we should not close our eyes on this. That guy from Jubilee should just say, this is wrong. The guy from NASA should also say, when you are going for demonstrations, what way forward? Because I remember there's a time during Remove Isaac Hassan, that demonstrations from Kibera to town were very peaceful. And the police are told, do not be trigger happy. So it is possible that NASA deals with the police in a way so that they also come in Nairobi, do their thing, finish up, and then go. Because if you don't disrupt these people, they will get tired at the end of the day, instead of beating them, right? So I urge that we should resonate both ways. The government should resonate with us, with the NASA people, and NASA people should also resonate so that watupeleke pole pole, just like Fatima said. Because at the end of the day, we are being hurt.
Asante sana. That is James calling in from Nairobi. We'll be discussing that in a moment. Let's also hear from Christopher calling in from Kitengela. Christopher, good morning. Your question or comment, please.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana. Endelea tafadhali.
Okay, mimi naitwa Christopher, niko Kitengela. Mimi nilikuwa na swali moja nauliza. Kwa nini imekuwa ni kwamba nini wachezaji ni wawili, mchezaji mmoja hako upande wa referee, ili hali hili mambo ya kuwe laini, hili sote tukue kwa upande mmoja. Tunastahili kuwa sote hatuna uhusiano wote na referee. Ya pili, surely sisi sote ni wazazi. Nafikiri pia wewe ni mzazi, hao wanaongea hapo pia ni wazazi. Fikiria mtoto wako anasoma Nairobi University ama hata kama ni ng'ambo, huyo mtoto anakuwa mistreated, anakuwa raped, anakuwa anachapwa nini nini nini. Hebu fikiria mtoto wako amechapwa. Biblia inasema yote ambayo ungependa ufanyiwe pia na wewe fanyia wengine vivyo hivyo. Sasa wewe unafurahia mtoto wa mtu anachapwa, anarepiwa na unafurahia tu, ili hali wewe ni mzazi, mtoto wako atakuwa chuo kikuu, ikuwe ni hapa Kenya, ikuwe ni ng'ambo, ikuwe ni wapi, shule ni shule. Surely mimi nashindwa, mbona imekuwaje kuna wenye wanafurahia wanafunzi wa university wamechapwa, wamerepiwa na wanafurahia tu, wanasema hiyo haikutendeka hiyo. Hebu fikiria, ingekuwa ni mtoto wako, ingekuwa ni kasini yako, ingekuwa wewe ungefeel namna gani? Hata ukipeleka mtoto wako shule za ng'ambo, hiyo hiyo inaweza tendeka papo hapo. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunastahili kuungana pamoja, tuseme hili imetendewa watoto wetu ni mbaya, hili ambayo imetendewa wananchi wetu ni mbaya. Maanake viongozi ni wawili, ni Uhuru na Raila. Hao wawili tu ndio wanapigana pale. Kwa nini sisi tunapigana hapa chini? Maanake kama ina affect Mjaluo, Mkamba, Mjaluo, Mkikuyu, kila mmoja, because kama ni unga, kama ni mia, ni mia kwa kila mmoja. Si eti ni kwamba ati hao kwa sababu president ni wao ni 8, hao sababu hawana president ni 200. Hapana, sote ni kitu kimoja. Tunastahili kwamba iwe Jubilee, iwe whatever, tuwe kitu kimoja. Tuache pale kama ni mambo ya IEBC tuwaachie wenyewe. Sisi hatuhusiki, kazi yetu ni kupiga kura, kura peke yake. Asante.
Sasa, asante sana Christopher kutoka Kitengela. Let's also hear from Musule kutoka Mukuru Kayaba. Musule, good morning. Your question or comment, please.
Mimi ni Manuel Msula, ninatoka Mukuru Kayaba, na mimi kwa upande wangu kwa nashukuru kipindi na nina maoni fulani, kwa sababu mimi ni Mkenya, na swali langu ni kwa hasa kwa huyu mtu wa Jubilee, panel wa Jubilee. Sisi wote tulipiga kura na tukajitokeza wengi, tukapiga kura kwa roho moja, tukitaka tukichagua viongozi wetu, na mtu katika watu wa IEBC wakaenda wakafanya vile walifanya. Watu wa kwanza wangekuwa kwanza kukashifu wangekuwa ni watu wa Jubilee kukashifu, kwa sababu ni kupatia kama referee. Na kwa nini ulikubali watu wengine? Lazima akakuja akachukua akaharibu result yangu, akasema mimi sikufunga bao, akapatia akasema wewe ulifunga bao lakini ulifunga bao halali. So tunaumwa sana kama sisi raia wa hapa chini kwa ground. Afadhali nyinyi mkoko pengine mnafanya kazi mnapata mshahara. Mimi ni mtu nafanya na hustle, natafuta makaratasi hapa, naenda nauza, napelekea muhindi ananinunulia kwa bei mbaya. Sasa hivi hiyo kazi siwezi nikafanya kwa sababu ya nini? Ati mambo ya Jubilee na NASA. Nyinyi wawili watu wa Jubilee na Raila na Uhuru, natakana waketi chini, kwa sababu sisi watu wa raia wa chini tunaumia. Niko na watoto kama 7, wawili wako secondary. Sasa siwezi nikafanya kazi kwa sababu biashara yote imerudi chini. Mimi kama raia wa kawaida nikienda kwa maandamano utanilaumu namna gani? Sababu mimi naumia, na wewe mahali huko hapo hao Uhuru mahali yako isi ati ako na pesa, ako na maploti. Mimi nyumba ninakomboa, maisha ya Nairobi sasa iko ghali, tutafanya namna gani? Mimi ningeomba kama hao panel, kama mna uwezo wa kufikia Raila, mna uwezo wa kufikia Uhuru, muwakute, muwaweke pamoja, mwambie hapana, Wakenya wanaumia. Hii mabishano ambayo tunaona kwa ma TV na kwa masiti, sisi raia wa chini ndio tunaumia zaidi. Na wengine hata waendi kwa maandamano juu ya kupenda, sababu kama umeshinda wiki mzima hujapata chakula au hujaenda kazi, utafanya namna gani?
Sawa, asante sana Musule kutoka Mukuru Kayaba. Let's finally take a call from Joffrey calling in from Eldoret. Joffrey, very briefly, your question or comment, please.
Hello, habari ya asubuhi.
Habari asubuhi, endelea tafadhali.
Nilikuwa nataka kuuliza huyo seneta wa Nandi. Hello.
Endelea na tutakusikia.
Seneta wa Nandi anasema kwamba raundi hii namba itabadilika, itakuwa 4 million. Sasa itakuwa 4 million namna gani na ile namba ya kwanza ya 8 million hawakuprove kwamba ilikuja namna gani? Kwa sababu election is not about only numbers, it's the process. Sasa kama haujaprove kwamba hiyo 8 million ulipata namna gani from point A to point B, unaruka tu direct namba itabadilika. How comes namba itabadilika na election is not about numbers? Kwa sababu ukiangalia zile fomu zenye zilihitajika kuweza kuapprove hiyo 8 million hazikupatikana. Server yenyewe haikufunguliwa. Secondly, zile boxes zenye tungeweza kusabua kuweza kutathmini kwamba hiyo namba ya 8 million ni correct, process ingekuwa mara tatu. Kitu ya kwanza, forms zote zingekuwa kwa meza, server pale ifunguliwe. Thirdly, ile ballot boxes zenye wananchi walipiga kura zikitumbukizwa ndani ikuwe ni anza ya mwisho kuprove hiyo 8 million. Na amekuwa akisema kwamba Raila amekuwa akishindwa. Hiyo ni uongo ambayo iko wazi, kwa sababu yeye inaonekana hajaishi kwa hii Kenya, pengine ameishi Rwanda ama Burundi, haelewi ni kitu gani ambaye anasema. Manake election is not about only numbers, ni process. Lazima uonyeshe from point A nilikuja hivi, point B nikakuja namna hii, ili Mkenya aweze kujua hiyo namba ya 8 million is the correct figure. Na kama correct, there's no need sisi turudi election. Tungekuwa tushamaliza maneno kitambo, tumeendelea mbele kama wananchi.
All right, asante sana. That is Jeffrey calling in from Eldoret. Many thanks for your calls this morning. Let's get some responses. Many of the questions